Dogo na mambo yaliyonikuta ni makubwa ambayo nilimwelezea nabii kiasi cha kwamba mtu ambaye alikuwa ananifanyia nimemjua ndani ya siku 2, amekuja kuchukua stika na nikaja nikamwambia nabii kwamba huyu mtu nimemfahamu na ninaye ndani ambaye ni bibi yangu.
Aha. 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 Ndio.
Baada ya kujua kama mimi nimemuelewa mambo yake anayoyafanya, amekuwa ni mtu ambaye ninavita naye mpaka nimekuja nimeanza kazi, natafutwa, anaulizwa Halima anaendeleaje, anasema Halima mimi sijui alipo, na anajua kabisa kama nimeanza kazi baada ya Jumapili kutoka hapa kanisani Jumatatu nikaitwa ofisini.
Ndio.
Mimi nimesomea mambo ya hoteli, lakini nimehangaika sana. Ni kuna kipindi nilianza kazi kuumwa, mara nashindwa kuendelea na kazi, tumbo la period inakuwa ni kama ni shida kwangu. Kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa kutumia damu yangu, kwa kutumia damu yangu hii ambayo inatoka kila mwezi.
Ndio bibi yako. Ndio.
Baada ya hapo akaja tukasafiri kumpeleka. Nilikuwa nasafiri wiki hii iliyoisha, nikuja nikakuomba nabii uniombee, nikasafiri kumpeleka mdogo wangu shule.
Ndio.
Baada ya hapo nimeomba ile kuniombea nabii, na nilikuwa nimeshaota roho ya mauti kwa kwamba nitakaposafiri mimi nitakufa.
Utakufa.
Yaani nitakufa hapo hapo. Baada ya kujua hivyo nikaja kumwambia nabii, akaniombea. Nimerudi nyumbani, kesho yake asubuhi napigiwa nipate kazi, namwambia habari ya kazi, akaanza kusema na safari itakuwaje. Kwa hiyo vita ikazidi kupambana pale nilipokuwa nimemwambia natakiwa nianze kazi, na yeye safari yake ilikuwa ameshatengeneza vitu vyake vya
Umepata kazi. Nikuulize, umepata kazi baada ya miaka mingapi huna kazi?
sasa. Nimepata kazi baada ya miaka 3.
Baada ya miaka 3 ulifika hapa siku ngapi?
Nimefika hapa Jumatano, Alhamisi, Jumanne, nimefika na siku 3 ambayo wiki iliyopita ndio nilipata kazi.
Na kazi ukapata. Ametenda mambo makubwa.